You ladies and gentlemen, you know what it is. Hapa ni Alobo Vibes TV, ni Mwanamboka _255 kwenye mic, na siku ya leo nini tupo location kama unavyopata kuona nini. Tunasema 2023 sio mwaka wa kufeli. Bwana, aliye mbele ya kamera zetu za Alobo Vibes TV ni mshikaji fulani, Ruler au Young Ruler. Mzee, mambo vipi?
Shwari.
Sana.
Ndio.
Harakati nini?
Ah, Mungu anasaidia.
Mishe ziko poa.
Ndio.
Da, kitambo sana mwanangu, umeadimika kwenye TV yetu, lakini siku ya leo nini tumekubananisha somewhere.
Ya, nipo.
Okay. Na labda kabla ya kuanza kabisa, ni lipi ambalo ungetamani kuambia mashabiki zako kupitia Alobo Vibes TV?
Ya, naweza nikamwambia kwamba waikae muda, mambo vitu inakuja.
Okay.
Ya.
Paka tunaelewa kuwa wewe ni mtu ambaye ni vigumu sana kukuona ukishirikishwa kwenye magoma nini. Kama unavyopata kusikia mshikaji amedai kuwa yeye ndo amekushirikisha kwenye ile goma, iko poa.
Ya, ni kazi yake ambayo tumefanya remix. Ya.
Mmefanya remix.
Ndio.
Unahisi labda ni sababu ipi ambayo imemsababisha wenda akaamua kuchagua wewe na kuwaacha wasanii wengine?
Kazi yake iko poa, kwa nilipenda mwenyewe tumefanya kazi.
Wewe ndo ulimfuata mfanye remix au alikufuata yeye?
Ya, mimi nipenda kazi yake, akamwambia kazi iko poa. Ya.
Ndo ukamwambia mfanye remix?
Ya, maana ni kazi ishakuwa na mwaka najua. Nikamwambia kazi iko poa. Kuna siku aliwahi kuposti, nikamwambia kazi iko poa.
Okay.
Akaniambia ya iko poa. Nikamwambia hata inaweza ikawezekana tunaweza kufanya remix.
Yes.
Yeah.
Paka ni mtu ambaye anaficha sana mahusiano yake ya kimapenzi, lakini siku ya leo dili nimekuta mambo yali tunaelewa kuna msanii afu kuna vixen, lakini kuna ule uasilia ambao yani unaonekana pale paka mtu mwenye akili anaelewa hapa mna uvixen, hamna usanii, hapa kuna mahusiano ya kimapenzi. Kupoa mnatoka. Shemeji yangu huyo hapo.
Ah, muulizie mwenyewe atakwambia.
Nimuulize mwenyewe.
Ndio.
Dada, mambo?
Poa, ni kama sana.
Poa. Miishe nini? Da, safari ya pili tunaonana leo.
Yeah, hivyo tutaonana sana eh.
Au sio? Yes, labda kwa wale ambao hawakubahatika kuiona exclusive ya kwanza wangetamani kuyajua majina yako.
Reyshaz TV.
Yeah, Reyshaz.
Yeah.
Da. In back days au tuseme exclusive ambao tulijifanikiwa kufanya mimi na wewe, sawa? Ulisema kitu ambacho huenda watu hawakijui kutoka kwako. Wewe ni mtu ambaye unapenda sana mapenzi, au sio?
Yeah.
Mpenzi wako Young Ruler, au sio?
Hapana.
Ni why kwa nini hapa?
Yeye kama ameshindwa kuongea mimi nitaongea nini?
Wewe ni mnafiki?
Hapana, sijawahi kuwa.
Wewe sio mnafiki.
Yeah.
Da, kiungwana yani kiushikaji nini, unaweza kutuambia tu Ruler ni mtu wako au vipi?
Siwezi nikaongea chochote bro. Yaani yeye yupo, yani muhusika, si ndio? Mnaweza kumuuliza kwamba vipi Reyshaz ni aje, akatoa majibu sahihi. Sasa ukiniambia mimi bro nitakujibu nini?
Lakini baada ya kumuuliza mshikaji aliniambia kuwa nikuulize wewe. Ina maana point kubwa ya kuongelea hii issue, sawa, unayo wewe?
Hapana.
Hapana.
Mimi ni Vixen, nimekuja kama Vixen, sasa siwezi kujua upande wa pili, nyuma ya ubao. So
Lakini wakati ambao nilikuwa mnashoot hapa, sawa, ni muda tu nipo na washikaji kule nyuma ya kamera nini, nilikuwa nawasikia washikaji wakinong'ona, oya wawili wale pale nini mnavyoona ni wapenzi wale tayari, na wengine wakawabatiza paka majina kabisa, sijui baba nanili, sijui mama nani.
siwezi kuzungumza chochote kiukweli. So mhusika yupo, mnaweza mkakaa chini na mkamuuliza. So mimi nimepigiwa simu, njoo Rei, kuna nini kazi kama hivi, mimi nimekuja tu. So kama mimi siwezi kuwakataza tukaongea vitu, unajua. Alafu sisi tupo location. Sawa. Yeah, vitu vingi lazima vifanyike, romantic nini. So vitu kama hivyo.
Lakini kuna video clip ambazo ziliwahi kuwaonesha ninyi wawili nini mkishare njia moja, ni kama mtu na mpenzi wake. Labda ile ilikuwaje na kwa nini? Maana walimwengu au watu wenye akili, mtu mwenye akili asubiri kuambiwa, sawa, anajiongeza tu na kugundua hapa kuna jambo ambalo lina happen. So wana wengi wanadai kupitia zile clip ninyi ni watu ambao mpo kwenye mahusiano.
Unajua nini? Aloimba ile nyimbo sawa, ni msanii wa Gando Music, si ndio? Na Paka ni msanii wa Gando Music, si ndio? Yeah, afu ile ilikuwa ni challenge. So Dogo Zuu aliimba nini? Akaniambia sister, naomba unisupport challenge yangu, sawa. Mimi nikaona mtu kufanya naye challenge, nikamwatch wako busy na mambo yao, nikamcheck Paka, Paka akasema fresh ndio tufanye challenge. Kwa hiyo tukafanya challenge vitu kama hivyo. So kwamba eti ile clip ndio inaonekana kwamba ndio namna gani? Hamna.
Boys ambao huwezi ukadate nao, kuna vipengele ambavyo ulivitoa pale ikiwemo ubonge na mtu mchafu. Watu kama hao huwezi ukadate nao, na ukija kumwangalia mshikaji ni vigezo ambavyo amevitendea haki, sio mchafu alafu sio bonge. Mimi kwa haraka haraka nagundua tu mshikaji ndo mwenye nyumba.
Oh my God. Sasa sielewi, unajua nini? Usmart wake, si ndio? Yeye ni msanii, lazima awe smart bro, si ndio? Yeah, vitu kama hivyo.
Ni msanii lazima awe smart, afu yuko location. Huwezi kwa location na maisha mengine ya nje, si unajua? Kwa hapa yuko location lazima awe smart. Siwezi kujua maisha yake ya nje bro. Yaani yenye maboko sisi tumekutana location na tunaachana location. Ndio maana nasema usimchague mchumba siku ya sikukuu. Maana wote wamependeza, utamchagua nani umwache nani? So vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi siwezi kumchagua mchumba tupo location. Tutakutana barabarani, tutajua kavaa ndala hizi, vitu kama hivyo.
Kitu kimoja ambacho unajivunia kwa Rula.
Namkubali.
Unamkubali.
Yeah.
Simu yako iko wapi?
Simu yangu nimeweka kwenye begi.
Iko kwenye begi.
Yeah.
Rula, mambo vipi?
Poa.
Simu iko wapi?
Mimi sina simu sasa hivi.
Wewe sio kweli bana. Kwa yeyote ambaye ana simu ya Rula ilete mara moja please.
Hamna, mimi sina simu.
Kwa yeyote ambaye ana simu ya Young Ruler ilete mara moja.
Kwa sasa hivi sina simu.
Hauna simu?
Yeah.
Sio kweli jamani.
Nakwambia ukweli.
Hivi umemsave nani?
Paka.
Sio kweli.
Kwa nini?
Sio kweli.
Kwa nini simsave hivyo?
Walete simu yako eh? Mleteni simu basi dada yetu. Leta simu tafadhali, leta simu.
Oh my God, subiri nikwambie kitu bwana. Usifanye vitu ambavyo watu waamini vitu ambavyo unavyoviongea. Si unajua? Unajua kuna watu wanatoa comment chafu, umeona? Kuna watu wanatoa, kila mtu anatoa comment zake.
Kwenye mahusiano unaogopa sana comment.
Siogopi comment kwa sababu simkatazi mtu kuongea. Kama nikiwa mpenzi wangu atanifanya nini? Atanipiga? Namuogopa. Kwa nisipofanya, kwa nitaishije bila mapenzi bro? Vitu kama hivyo. Kwa simuogopi mtu hata akitoa comment. Yaani mimi nafanya ninachojisikia mimi. Hivyo yani.
Rula, labda tukiachana hizi issue sawa. Before kuna tetesi ambazo ziliwahi kusikika kuwa KD ni mtu ambaye hapatikani pale Grand Music tena, ilikuwa poa?
Hamna.
Hamna. Lakini kuna wakati ambao alisitishwa kazi.
Hapana.
Hapana.
Yeah.
Kweli.
Maana hatujawahi kutoa kazi sio wawili mimi na Nyago. Yeah. Kazi zote.
Inawezekana lakini mkafanya kazi pamoja, lakini tunasema kuna ule umoja ambao si wa pamoja. Mnaweza mkawa mpo pamoja lakini hamna umoja.
Hamna, kila siku tuko pamoja. Yeah.
Paka ni mtu ambaye wanadai kuwa ni yule yule kwenye game, miondoko yake nini ile ambayo imezoeleka. Labda kwenye hili goma ambalo mnakuja kulishuti siku ya leo, ni tofauti upi ambayo Paka ameweka kwenye mixing au tuseme kwenye uandishi?
Yeah, sijui kama naweza kuongea kwamba kuna tofauti gani. Maana lafuzi yangu ni ile ile. Yeah.
Uandishi ule ule.
Ule ule. Ndio.
Ila kwenye mavazi nini leo naona Babel Shop amehusika.
Yeah. Ndio.
Usije kaniambia kwa hii mashine nishawahi kuiona somewhere.
Hamna. Yeah.
Labda kwenye issue nzima ya upangaji wa mavazi anahusika nani kwa upande wako?
Aliyehusika mimi mwenyewe nilipanga mwenyewe.
Unajipangia mavazi mwenyewe?
Ndio, maana
Kipi unajivunia kwa shemeji yetu?
yeah. Namkubali.
Unamkubali?
Yeah.
Unakumbuka kipi ambacho wakati namwambia kipi anajivunia kwako, unakumbuka alijibu nini?
Ananikubali.
Anakukubali.
Ndio.
Kwa mnakubaliana.
Ndio.
Au si?
Yeah.
Una lipi la kuambia mashabiki wa Paka ambao wanatuwatch kupitia Alobo Vibes TV?
Naweza kuambia kwamba wajiandae maana kazi inatoka siku hizi. Yeah, mimi na Super Black. Kwa wajiandae, kazi ni nzuri na ni kubwa.
Okay.
Kozi wataenjoy. Yeah.
Hapa kuna ujumbe kutoka kwa Lajoi, amekutakia ndoa njema.
Mimi sijaoa.
Amenitumia mimi, alinitumia baada ya status ambayo nilipandisha, sawa? Video clip ambayo mlirecord ninyi wawili, akawa amecomment pale ndoa njema.
Au mwambie mimi sijaoa.
Haujaoa.
Ndio.
Lakini si matarajio mzee, mtu kuishi yani mnaenda kufanya kile kitu na baraka anazitanguliza.
Sasa iweje niambie ndoa njema na wakati bado sijaoa?
Au si? Sema huyu mwanangu bwana waga ni mkanushi fulani, yani akanusha kila kitu. Asante sana kwa muda wako Paka.
Okay, poa.
Asante sana kwamba ulikuwa na simu mwanzo mwisho. Ni Mwanamboka _255 kwenye mic, na ilikuwa exclusive interview na mwanangu wa faida ambaye ni Paka. Bye bye.